Yenu. Leo nakwenda kuwaletea kati ya Canada na Marekani wapi uende. Kati ya hizo nchi mbili wapi kuna fursa? Maana hizi nchi mbili kuna ushindani kati ya Canada na Marekani. Fatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nchi gani ina fursa nyingi na pia nchi gani ina pesa kati ya Canada na Marekani. Kabla ya yote, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share, like, comment. Share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, fatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe. Nchi ambayo ni nzuri kwa kwenda zaidi kwa haraka haraka, nchi ambayo ukifika utaanza maisha kwa haraka na pesa yake ni nzuri, ni nchi inayoitwa Marekani. Japo Canada pia nako ni kuzuri, lakini kuna kuzidiana. Marekani ni nchi nzuri, pia ni nchi ya kwanza kwa fursa. Pia dola yake, hela yake iko juu, yani dola iko juu kuliko dola ya Canada, Canadian dollar. Canadian dollar iko chini, haiwezi kafanana na USA. Pia lakini Canada ni nzuri pia, ukienda na familia yako na watoto. Canada wana take care sana watoto, huwa ni uangalizi wa watoto ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kama wewe una lengo la kwenda huko Canada au una lengo la kwenda Canada na familia yako, Canada wana uangalizi mzuri wa watoto. Pia Canada elimu yao ni nzuri, yani wanawakea sana watoto kuliko watu wazima. Mtoto akihamia kule, yani iwe shuleni iwe nini, uangalizi wao ni mzuri. Lakini kwa haraka haraka, nchi ambayo utapata pesa kirahisi na nchi ambayo fursa ni nyingi na nchi ambayo mshahara wao ni mzuri mkubwa, pia nchi ambayo dola yake iko juu ni Marekani. Ukitaka pesa ya haraka ni Marekani, dola yao iko juu, fursa nyingi ni Marekani. Watu wengi wamezoea Canada, Canada wameisahau Marekani. Marekani iko juu, pesa yao iko juu sana, pia kazi zao ni nyingi, fursa ni nyingi zaidi ya Canada. Nafikiri hapo utakwenda kutofautisha kati ya hizi nchi mbili, kati ya Canada na Marekani, wapi fursa ni nyingi, wapi kazi ni nyingi. Canada, Marekani kazi ni nyingi, ajira ni nyingi, mshahara uko juu, pia pesa yao iko juu. Kwa hiyo nafikiri hapo umekwenda kujifunza vitu vizuri, utakwenda kutofautisha hapo. Sikatai kwenda Canada. Canada nao pia ni nzuri, lakini kuna kuzidiana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini. Pia najua umekwenda kujifunza, utakwenda kutofautisha hapo. Canadian dollar haiwezi kafikia dola ya Marekani. Canadian dollar iko chini tofauti na dola ya Marekani. Dola ya Marekani iko juu. Kwa hiyo hapo najua utakwenda kutofautisha kati ya Canadian dollar na dola ya Marekani. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele.